Nilijua kwamba wewe ni msaliti tu. Sara, siku zote mnafiki huumbuliwa na Mungu kakumbua.
Utaweza kweli kukaa peke yako bila mke?
Mimi naamini kabisa kabisa kabisa.
Sitaki mwanangu asogelewe na mtu aina yoyote. Vinginevyo ukikaidi ninachokueleza mimi sasa hivi hapa, nitakurudisha kwa dada yako.
Hauruhusiwi kumchukulia mtu hatua bila kufuata utaratibu.
Hivi yule baba akiamua kuwaomba mtoto wake alafu awape wa kwenu itakuwaje?
Niko kwenye kipindi kigumu sana, nina mawazo ambayo yanapelekea nihitaji kuwa peke yangu tu.
Na hata ndugu wa marehemu pale msibani walikueleza nini?
Najua sababu itakuwa ni ujauzito wako. Usiku kucha, mchana kutwa wanafuatilia vitu ambavyo kwa upande wangu naona kabisa ni vitu ambavyo havina maana kabisa.
Wewe unaogopa watu? Eh? Nilikuzuia nini? Eh? Hem, twende.
Nimekwambia chukua kile kinachokufaa.
Radhi kulipa fidia za usumbufu ambao utakuwa umezisababishia familia zote hizi mbili.
Mmehongwa ili apotoshe ukweli.
Najua pesa ndio ilikusababisha wewe kuweza kusema uongo ili haki isiwe haki na isiyo haki iwe haki.
Pesa haiwezi kubadili ukweli kwa mtu mwenye msimamo.
Kuna wanadamu ambao wameumbwa kwa ajili ya kuwaudhi wanadamu wenzao.
Mdogo wangu, siwezi kukusaliti mbele ya haki yako hata kwa pesa kiasi gani, lakini kwa hili unapaswa kukumbuka kilichomuua mkeo.
Lakini tunasikitika kuambia kwamba siku 2 tu baada ya kuondoka hapa hospitali, bahati mbaya yule mtoto alifariki.
Hata kama kusoma hujui, hata kutazama picha inakushinda.
Tambua vichwa viwili bora kuliko kimoja.
Devota sio mwanangu.